Polisi mkoa wa Ruvuma limetoa ufafanuzi kuhusu tukio la kusikitisha la watoto watatu kuuawa na mama wa kambo, tukio ambalo limetokea tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 8 mchana katika kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, wilayani Namtumbo huko mkoani Ruvuma. Kisa hiki kinaarifiwa zaidi na Newton Yendaenda.
Akielezea tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma SACP Marco Chilya amesema chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi, ambao mwanamke mmoja anayefahamika kwa majina ya Wende Luchangula mwenye umri wa miaka 30 amefanya tukio la mauaji kwa kuwaua watoto watatu wa mke mwenzake ambaye ni mke mdogo, ambapo inaelezwa kuwa mume wa mtuhumiwa huyu anaishi na wake watatu, lakini alikuwa anampenda zaidi mke wake mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa huyo hakukipenda.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, wilaya ya Namtumbo, watoto watatu wanaojulikana kwa majina Lugola Mtemela Samuel, huyu ana miaka 6, hasomi shule, kabila ni Msukuma. Wa pili ni Kurwa Lutelemula Samuel, umri miezi 8, kabila Msukuma. Na watatu Doto Lutelemula Samuel, umri miezi 8, kabila Msukuma. Wote wakazi wa kijiji cha Milonji waliuawa kwa kuchinjwa shingo na kitu chenye makali na mama yao wa kambo aitwaye Wende Luchagula, huyu ana miaka 30, kabila ni Msukuma, mkazi wa kijiji cha Milonji.
Kwa upande wake Lutelemula Samuel, baba watoto watatu waliouawa na mama wa kambo, amesema yeye anaishi na wake watatu, na siku ya tukio hilo yeye na mke mdogo ambaye ni mama watoto waliouawa walienda mnadani katika kijiji cha Milonji kilichopo wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, na aliporudi nyumbani akakuta watu wako nyumbani kwake, huku mke wake mkubwa akiwa analia. Ndipo alipopata taarifa ya kuwa watoto wake watatu wameuawa na mke wake mwingine.
Nilipofika hapa ndo kukuta watu wanalia tu, kukuta tukio. Sasa wanalia nini? Mimi nikafika nikasimamisha pikipiki, wafuata pale, bi mkubwa analia huku, yani watu wamemshikilia na mwingine analia kule barazani kule kwenye luganga tunaitaka. Ni nini? Ndo mke wangu bi mkubwa akanambia kwamba hapa uoni kwamba kuna mtoto amekufa, amefanyaje? Ameuliwa na bimkati. Sasa yeye yuko wapi? Hatujamkuta.